Rais Donald Trump wa Marekani ameandaa chakula cha mchana kilichowajumuisha marais wa nchi tano za Afrika Magharibi ikijumuisha Liberia, Senegal, Gabon, Mauritania na Guinea Bissau, huku bara la Afrika likikabiliwa na athari za kupunguzwa kwa misaada ya Marekani. Trump alitangaza kwamba serikali yake imeamua kuachana na misaada ya kimaendeleo kupitia USAID na badala yake kuhamasisha biashara kati ya Marekani na Afrika. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Trump alisema kuwa kuna hasira kubwa barani Afrika, kauli ambayo ilizua mshangao miongoni mwa wadau wa kimataifa. Hata hivyo, alidai kuwa amechangia kutatua baadhi ya changamoto hizo kwa kusaidia kufanikisha makubaliano ya amani kati ya viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda yaliyotiwa saini hivi karibuni. Viongozi wa Afrika walioshiriki walimpongeza Rais Donald Trump kwa juhudi zake za kuendeleza amani duniani. Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye alichukua fursa hiyo kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya utalii nchini mwake na kumkaribisha Rais Donald Trump kutembelea uwanja wa gofu uliopendekezwa ambao alisema uko umbali wa saa 6 kwa ndege kutoka New York. Lakini hali ya mshangao ilitanda baada ya Trump kumuuliza rais wa Liberia Joseph Boakai alijifunza wapi Kiingereza kizuri alichotumia. Alionekana kutoamini alipoambiwa kuwa Boakai alijifunza nchini Liberia. "Wapo watu hapa mezani kuwa hawawezi kuzungumza vizuri kama wewe," Rais Donald Trump alisema, kauli ambayo wengi walitafsiri kuwa ya kubeza. Trump amewahi kulaumiwa kwa matamshi ya kibaguzi dhidi ya mataifa ya Afrika, ikiwemo kuitaja baadhi ya nchi kama vile Shithole countries katika kipindi chake cha kwanza madarakani. Kauli zake za sasa zinaibua maswali mapya kuhusu mtazamo wake kwa Afrika na nafasi ya bara hili katika sera za Marekani. Lakini swali kubwa ambalo wengi wamehoji, je, ni sahihi kwa viongozi wa Afrika kuendelea kupongeza viongozi wa mataifa makubwa hata pale wanapowadhalilisha au kudhoofisha misaada ya maendeleo?